Sakata la kutolewa kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi limeendelea kuchukua sura mpya, ambapo Mwijaku ameendelea pia kuhoji na kuuliza imekuwaje. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: why hatufuati suna na mienendo ya mtume wetu? Why tunaingiza siasa kwenye dini? Tusijipe milki za Allah, sisi bado wakosefu kwake. Mwijaku ameonekana kuto kukubaliana na maamuzi ambayo yamechukuliwa ya kutenguliwa kwa Sheikh Walidi, na bado anaendelea kupiga kelele kuhusiana na kutolewa kwa Sheikh Walidi. Hebu tusikilize hii.
E bwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilikuwa napitia baadhi ya vitabu ambavyo sisi Waislamu tunakuwa tunavitumia sana katika masuala mbalimbali. Sasa nilikuwa nalifuatia swala la Sheikh Walidi. Kama kweli mashekhe wamekaa shura na kukubaliana kuwa wamtoe Sheikh Walidi katika nafasi ya ushehe wa mkoa wa Dar es Salaam, watakuwa wamekosea, kwa sababu tukumbuke Sheikh Walidi ni binadamu kama binadamu mwingine. Hilo la kwanza. Hakuna binadamu aliyekamilika. Naweza nikasema mashekhe wenyewe waliokaa shura, kila mtu kwenye nafsi yake kuna ovu analifanya na mkosea Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya tu halijatambulika au halijapata nafasi ya kusogea kwenye macho ya kibinadamu. Nimwombe Shehe Mkuu Mufti, wanasema inna Allaha maa sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wale watu wenye kusubiri. Toka juzi mmemtengua Sheikh Walidi, Waislamu tumekuwa na subira. Mufti na jopo lako nifikirieni tena. Kuna muda hatupaswi kufanya maamuzi kuridhisha management au bodi au mashehe fulani. Tufanye maamuzi kwa sababu ya faida ya Waislamu wote. Ndio maana kwenye khutba kila imamu anayesimama atasema naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu, kwa sababu kila nafsi hapa binadamu haijakamilika, alikamilika ni Allah. Iweje mashehe wanakaa shura kisha wao wanamhukumu Sheikh Walidi kwa stori wanazoambiwa au kwa taarifa wanazozipata? Niwaulize mashehe walokaa shura, wao wamechukua milki ya Mungu ya kufanya maamuzi na kuja na decision? Wanasema tumemtoa Sheikh Walidi kutokana na mienendo yake mibaya katika nafasi yake. Niwaulize, anayejua huyu ana mienendo mzuri au mbaya na akatoa judgment katika mienendo hiyo ni nani? Ni nyinyi mashehe au Allah? Kama Allah ndo anatoa suluhisho ya mienendo mibaya ya mtu na sio sisi binadamu, basi hatukupaswa kumtoa Sheikh Walidi kwenye nafasi yake ya kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna faida mbili. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia watu wenye nguvu ambao ni makafiri ili kuusaidia Uislamu. Ndio maana kuna baadhi ya makafiri waliingia kwenye Uislamu na wakapewa nafasi kubwa kwa sababu walikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa kwenye jamii ya Makkah Mukarrama. Sheikh Walidi ni miongoni mwa mtu ambaye ana ushawishi na nguvu kwa jamii. Hivyo tungemtumia yeye kusaidia kueneza Qur'ani na maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ushawishi wake na nguvu yake tunaenda kuidhihaki na kumtoa, tunaweka watu kwa tamaa za madaraka. Shekhe mkuu, lifikirie hili. Wewe ni shekhe wangu, najua fikra na hekima ulizokuwa nazo. Sheikh Walidi ni mtu ambaye tunapaswa kwenda naye. Vijana wengi walikuwa wanarudi kwenye imani, kwenye Uislamu kwa sababu za kauli zake na ujamaa wake alioweka kwa watu. Mimi binafsi nimeshaonana naye zaidi ya mara tatu kwa changamoto zangu za dunia, na yeye amekuwa akiniambia njia ya kufata, njia ya kutokufata. Kwa hivyo kuna wengine hawaingiliki, wanachukua nafasi kama vile kujimilikisha mamlaka. Hivyo ninaomba tulifikirie hili. Shura sio Qur'ani. Yaani eti utasikia mashehe wamekaa shura wamekuja na maamuzi. Hapana, Uislamu haujengwi na maamuzi ya mashehe. Uislamu unajengwa kwa aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunafuata vitabu vyetu. Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ambaye kigezo chetu, ndivyo vitu tunavyovifanya. Iko haja ya sisi kurejea, kurudisha nafasi kwa Sheikh Walidi ili tuweze vijana kumiminika na kuufata Uislamu kwa mapenzi. Uislamu sasa hivi unataka ushawishi, dunia imebadilika. Sio kwa mtu, kwa watu unataka ushawishi. Si afiki kabisa shura iliyokaa na kumtoa Sheikh Walidi. Hapana.
Tujitafakari sisi kama Waislamu tunaotakiwa wema Waislamu, mtu mwenye nguvu apewe nafasi. Tuige sunna na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuige sunna na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nimeumia.